Basically, mnajua kazi ya manager ni kufanya mziki ya hesabu. Kazi ya manager ni kucalculate mziki ya msanii. Kazi ya manager ni kuambia msanii hii ngoma itakuwa kwa album, hii ngoma itakuwa kwa album. Kazi ya manager ni kuambia msanii release ngoma leo, usirelease ngoma. Kazi ya manager ni kuambia msanii work na ule msanii, usi work na ule msanii. Kazi ya manager ni like manager alafu anapanga marketing, anasema huyu ndo atakufanyia marketing. Like kazi ya manager ni kufanya msanii akuwe successful. But point yangu ni mnajua msanii anaitwa Asake. Asake hayuko talented at all. Asake talent hivi sasa uambie Asake aimbe, Asake hawezi imba. But Asake akona world class management because angalieni vile mziki ya Asake imegrow. Pali Asake alianza kuimba na pali Asake sasa yuko. Asake alikam kutoka Nigeria na aka break mziki UK. Like unapata UK na USA, album ya Asake iko ndo the most streamed. Ukiangalia collabo Asake amepiga zote ni calculated collabos. Ukiangalia Asake zile wale maproducer alikuwa na work nao ni kitu ilikuwa imepangwa melody. Asake like hata Asake ukiangalia mziki yake alikuwa anajua hii ndo mziki, hii ndo inafaa kuwa chorus. Unajua kuna zile ati msanii ameenda studio anakaa hivi anafikiria tu ma chorus. Like Asake alikuanga na team hata akienda kuwork na producer, na ndo mimi husema msanii tafuta producer ule mnaelewana na yeye, tafuta producer atakusaidia kuandika ngoma. Ukiangalia hata chorus za Asake, Asake ni kupangwa, si talent. Unaona, ndo maana mimi husema wasanii wa TZ hawaendi mbali because wana rely only on talent. Unajua, for example Jay Melody vile ameisha. But point yangu si Asake, point yangu ni Timmy Tdat. Ukiangalia mtu kama Timmy Tdat, Timmy Tdat hajai kuwa na talent. Hajai kuwa na talent, but Timmy Tdat, mimi nawaambia Timmy Tdat alikuwa na calculate mziki yake. From collabos alikuwa anapiga, Timmy Tdat zile chorus alikuwa anaandika, producers wale Timmy Tdat alikuwa anakubali, alikuwa anataka kuwork nao kwa project zake. Kama kuna hii project ya Timmy Tdat na Khaligraph Jones, hiyo project hiyo ni one of the best projects ishatoka Kenya. Kasabuni, hiyo ngoma ilikuwa calculated. Timmy Tdat niko sure alikuwa studio akipanga everything, na I think ni Magix Enga ndo ametengeneza hiyo track, because hiyo track from everything from mixing, chorus vile inakuja, pre-chorus, video line, like it's a perfect song. Unajua Timmy Tdat ni mtu hapa Kenya najua anaweza kakucalculate ya mziki. But problem ya Timmy Tdat ni matire, drugs. Unajua anytime unatumia drugs ama unatumia pombe hauishi kwa reality. Unajua una escaping reality. But Timmy Tdat ni mtu akiamua kuwa sober anaweza kakuchambulia mziki vizuri sana. Unajua, but shida yake sasa 96, not 96, 99.9 all the time Timmy Tdat ako high na marijuana. So unaona hawezi ishi in reality. Ndio maana hata zile ngoma Timmy Tdat anajaribu kufanya nazo comeback, anafanya zile ngoma zake za kitambo which times zimechange. Naget Timmy Tdat anaweza kuwa manager mwingine hatari. But hiyo si point yangu. Point yangu ni kwa wasanii wale mi huwaambia vitu mnadharau. Timmy Tdat should be a very good example of msanii anawezaisha akileta ufedule na akiacha kuwa professional kwa career yake. Unaget? Unajua Eminem alisemaga anaingia studio 9 na anatoka 5 na usiku ameenda home. Kama mtu anataka kuja studio usiku, hiyo atapanga. Hiyo ni kama night shift kwake. Like anachukua mziki yake very very serious. Mziki ni kama kazi, si ni kama kazi, mziki ni kazi because tunajua kuna mamaneja wanaishi na mziki na wanaishi vipoa. Hata USA kuna wasanii wanaishi na mziki, wanalipa rent, wanafanya everything na music. So anytime utachukulia mziki sana too much, hata sasa unataka kuleta fun uingize drugs sana, itaanguka. Unajua Timmy Tdat is a good example. I repeat, hakuna msanii hawezi isha because ukiangalia Timmy alianza kuconcentrate so much on kiki za ufala na kuvuta bangi. Kuna kitu moja niliona ilifanyikia Timmy Tdat the other day. Ni vile Timmy Tdat alienda show ya Oga Obinna. So Timmy Tdat kufika huko akaseti kitire hadi hao mabouncer wakakuja, yani ilikuwa tu aibu ingine kama msanii na kurudisha chini. Unajua mbona huyo bouncer anakuja hapo kwa kamera, which unajua kitu yote iko na Oga Obinna. Oga Obinna will do anything for likes. Unajua mi siwezi amini, hata naweza fikiria labda Oga Obinna, Timmy aliambia Oga Obinna naweza kiseti, akamwambia eh. Alafu vile Timmy akakiseti, Oga Obinna akaita mabouncer. But hiyo si point yangu. Point yangu ni Timmy kuvuta, Timmy wewe si mtu wa kwanza kuvuta bangi, wewe si msanii wa kwanza kuvuta bangi, but your problem is unaacha bangi na control life yako badala wewe ucontrol bangi.
Unajua, alafu hizi show zingine mnaonaga wasanii wakienda wafike hapo waseti bangi ama waseti tire, unaonaga msanii anapigiwanga, anaambiwa, "Okay, unakaa show yetu, unaweza taka nini na nini tupate?" Msanii anasema, "Nataka maji baridi sana," ama mwingine anasema, "Nataka maji but ikuwe room temperature." Una get? So mi nashanga Timmy ameweka focus yake yote na energy yake yote kwa weed, which hakuna msanii ashai kuwa successful akifocus so much on weed. Snoop alianza kuimba 1965. Siku hizi Snoop haimbangi. Actually alisha make brand of himself hadi hiyo weed huko ni legal, si illegal, so hata anauza hizo vitu, like ina make sense akiingilia kwa bangi, but kimziki ameisha. Si Snoop ule tunajua. Unaona, mtu mwingine, msanii mwingine ule bangi niko sure imemaliza career yake ni Wiz Khalifa. Wiz Khalifa amevuta bangi too much, like content yake yote iko based on weed. But Timmy T Dat ilikuwanga content yake iko based on weed na matudem to ratchet. Unajua, which career ya Timmy iliisha hivyo, na ule msee brains za mziki, brains tu hivi za mziki, either musical or not musical, Timmy ako nazo. Style ya Timmy ilikuwanga hiyo ya kelele mingi, but haikuwa gengeton, ilikuwanga mziki iko na chords, iko na progression poa, but aliisha because ya kufanya vitu the wrong way. Na get na huyu msee Timmy ni mtu angechukua career yake very serious, angekuwa mbali sana. Mi nishaiona show ingine Timmy amepiga, Timmy yani anasimamisha show na ni kwa stadium, unaweza ona tu psych na energy ile Timmy ako nayo. So point yangu ni kwa wasanii, hizi vitu musema ni za maana sana, but ukizichukulia ni vitu za kifedule, hakuna mtu awezi isha. Unajua hakuna mtu hawezi replaciwa kwa hii game. Which naona ni kuna wasanii wengi saa hii musema vitu wanaona ni ufedule, yet ni vitu 90% naongelelea ni ukweli. Timmy mnafaa kuweka picha yake, unaona vile mnakuwaga mmeweka picha ya Dexter iko hapo ile "I have failed you." So mnafaa kuweka picha ya Timmy Dat kwa studio zote, unaget ile picha ya Timmy Dat ile "I will not be like you, I will not fail like you." Unaget? Because hata ukikaa hivi ukiangalia ni nini yani Timmy Dat hakuna ule manager. Unajua kuna wasanii wanakuanga wako controlled na manager, atakuja aseme, "Oh, na blame manager," but downfall ya Timmy Dat yote tuna blame on Timmy Dat. In fact hatu blame on Timmy Dat, tunafaa tu blame on Mututho because as Nakada iko inafanya kazi because Timmy Dat sahii angepelekwa rehab aache matire, angekuwa mbali sahii, career yake bado ingekuwa inaendelea, najua, but alifocus. Hata sahii naona like nikijaribu kukaa hivi niangalie kitu huyu jamaa ana try kudo hajalearn, unaona, which unajua kuna watu wengine labda Timmy aliridhika na pale alifika. Of course Timmy was only famous, so much famous in Kenya, na hiyo ako sawa na hiyo, like ataki fame ingine past that. Kuna watu wako hivyo, so mi naona huyu msee pia labda ako hivyo, hataki fame yake ipite hapo pale ilikuwa imefika. But Timmy Dat should be a learning experience kwa wasanii wote, unaweza isha.